You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Mada ni kuhusu Kalonzo kujivisha taji kama kwa mpinzani mkubwa hapa Kenya, kuvaa viatu vya Raila Amolo Odinga. Mimi ni maoni yangu, mimi sio mtu wa Wiper na sio mtu wa ODM, lakini Kalonzo mimi naweza sema anajitafutia laana, anajitafutia laana kwa sababu maana kuongea hivi, mwenzake Raila Amolo Odinga yeye pia alimwambia babake, mimi nataka kuwa mpinzani wako, na akaambiwa na babake, au tuone hiyo kiti, au tuone hiyo kiti. Alikuwa mpinzani wa watu tu watu kuuana na kupigishana kelele. Mimi naweza sema basi kama ni kiongozi mpinzani hapa Kenya mwenye yupo, sio wadanganyi, kwanza hii Kenya ipate uhuru ni hawa Gen Z walioanza tu kuchipuza juzi. Walikuja kama wapinzani wa serikali na serikali ikawasikiza, lakini bado sijaona mimi kwanza hii dunia iumbwe Raila adimandi kitu chake kwa serikali na kiwe afanye maandamano na iwe hakuna. Ni hawa vijana ndio waliamua, sisi tunataka hivi, tunataka serikali ibadilishe kitu hiki na hiki na hiki, na Ruto akawasikiza. Kwa hiyo machache tu, mimi siongei mengi, nikiongea mengi nitambua nakosea. Kwa hiyo machache, Kalonzo Musyoka, Kalonzo mwana wa Musyoka amue yeye mwenyewe, amfate Ruto, amtafutie mahali na yeye akae atulie.
Haya.
Tuje hapa kwa fujo. Nasema hivi kwa mada. Nitajadili juu ya Kalonzo though is an issue, lakini nitaongea tu.
Wewe wacha mambo yako bana. Unasemaje na issue na wewe patia mtu mwingine microphone.
Amesema ni non issue. Amesema ni non issue.
Songeni nyuma.
Amesema ni non issue. Alafu anataka kutangaza. Hiyo si ni uchoyo.
Songeni nyuma. Waheshimiwa songeni nyuma.
Usiseme kitu ni non issue.
Wewe songeni nyuma.
Sema.
Dida wewe ni mheshimiwa atakuja.
Kwani huyu jamaa amesema ni non issue?
Mheshimiwa Dida.
Endelea.
Wewe watamele.
Bunge oye! Bunge oye! Nasema hivi.
Wewe ndio unaharibu mbunge wewe.
Kama ni mangumi, hapa ndio nyumba ya mangumi hapa. Nasema mimi juzi nilikuwa kwa Kamba Culture nikienda kumpima Kalonzo. Na nilikuwa ni kipenzi wa Kalonzo mkubwa. Na Kalonzo ni plan B yangu. Ikiwa Uhuru na Ruto na Raila watakosana, kura yangu iko kwa Kalonzo.
Yako ni ya Ruto.
Niliona Dida Msomali moja kwa Kamba 1000. Hakuna Wasomali pale.
Wewe unaenda kukula wewe.
So unasema kama kweli Dida anampenda Kalonzo alete Wasomali hapo. Pili, Kalonzo niliona shida yake ni mbili. Kwanza hana mihela.
Ulikuwa unataka pesa wewe? Ndio ulikuwa unataka.
Wewe changia mada wewe. Wewe mada yako ni gani? Wewe si uchangie mada yako.
Tuendelee.
Si ni Kalonzo?
Wewe tuendelea.
Si ni Kalonzo?
Wewe unataja leader, sio mada.
Sawa, haina neno.
Jamaa.
Wewe ni mbunge? Kwani utaja wewe ni mbunge?
Watu wametajwa hapo wangapi?
Watu wametajwa wangapi? Wametajwa wangapi? Kwani wewe peke yako utaja? Watu wametajwa wangapi?
Fungeni hizo vitu. Weka hizo vitu. Kujeni kesho. Fungeni